Efeso 6 mstari wa 10.
Finally, be strong in the Lord
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
and his mighty powers,
na katika uweza wa nguvu zake.
but put on full armor of God
Vaeni silaha zote za Mungu
so that you can take your stand against the devil's schemes.
muweze mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
I want you to underline the devil's schemes.
Nataka upige mstari hila za shetani.
Amen.
Amen.
The scheme, I will explain it later.
Hila nitakuja kueleza baadaye.
Romans chapter 8 verse 35.
Warumi 8 mstari wa 35,
And the Bible says,
na Biblia inasema hivi:
who shall separate us from the love of Christ?
ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Shall the trouble or hardship,
Je, ni dhiki au shida
or persecution or famine,
au adha au njaa
or nakedness or danger,
au uchi au hatari
or even sword?
au upanga?
It is written,
Kwa maana ilivyoandikwa,
for your sake we will face death all day long.
kwa ajili yako tutauawa mchana kutwa,
We are considered as a sheep to the slaughter.
tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
But verse 37 says,
Na 37 yanena hivi:
none in all these things
lakini katika mambo haya yote
we are more than conquerors
tunashinda, tu zaidi ya washindi
through him who loved us.
kwa yeye aliyetupenda.
For I am convinced
Kwa maana nimekwisha hakika ya kwamba wala mauti wala uzima
life, neither angel nor demon,
wala malaika wala mashetani
neither the present or the future,
wala kwa sasa ama kesho yake ama nguvu za aina yoyote
or any other power, neither height or depth,
wala yaliyo hai ama yaliyokufa,
for nothing else in all the creation
hakuna chochote kati ya viumbe vyote
will be able to separate us from the love of God.
ambayo kitanitenganisha na upendo wa Mungu.
How, Heavenly Father, you're so loving.
Baba, wewe Mungu wa mbinguni, wewe Mungu wa upendo,
We love you in a mighty way.
tunakupenda kwa njia kuu.
We just want to understand that we love you.
Tunataka tu uelewe kwamba sisi tunakupenda.
We have no reason to be here.
Hatuna sababu nyingine ya kuwa hapa.
We are only here because of you, Lord.
Tuko tu hapa kwa ajili yako.
Everything that we think about
Chochote na ambacho tunawaza,
is at a standby because of you.
yaani kinaeleweka kwa ajili yako.
We just thought that we come before you.
Tunaamini kwamba tukuje mbele zako.
We just thought that we come and say thank you.
Hivi tu kwamba tuje tuseme asante.
We just thought that we can glorify your name.
Hivi tu kwamba tukuje tukutukuze.
Lord, let your name be glorified.
Baba, jina lako na litukuzwe.
Speak with us and receive all the glory.
Nena nasi na upokee utukufu wote katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Someone say amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wako tayari kusikia neno?
How many are ready to listen to the word?
Amen.
Amen.
My message today
Ujumbe wangu leo unaitwa
is called The Project. The Project. My message today is called The Project.
Ujumbe wangu leo hii unaitwa mradi.
Something called a project.
Mungu anataka kunena nasi kwa kitu moja kinaitwa mradi.
I don't know what came over Paul, but he was assuring one thing, that whatever God has started, he will surely complete it.
Sijui nini kiliingilia Paulo akiwa anawaza kwamba kila kitu Mungu amewaza ama ameanzisha lazima atakikamilisha.
And the Spirit of God is calling it a project.
Na Roho wa Mungu anaita mradi.
Anything that God started,
Chochote na ambacho Mungu alianzisha,
today we can call it a project.
leo hii tunaweza kukiita mradi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
The number one that God started In you,
Yaani cha kwanza ambacho Mungu alianzisha ndani yako,
I can call it salvation.
ninaweza kuita wokovu.
Salvation is a project.
Yaani wokovu ni mradi.
And I want to tell you, as Paul talked to them,
Na ninataka nikwambie vile tu Paulo alivyowaongelesha,
this one must be completed.
hii lazima itakamilishwa.
Whether people think that you are not saved or not,
Haijalishi watu wanakuona umeokoka ama bado,
the project will be completed.
yaani mradi lazima utatimizwa.
Hallelujah.
Amina.
Someone say amen.
Amen.
Simunichangamshe pia mimi nisikie raha, zingine mikono, zingine hallelujah, zingine hallelujah, zingine vigelegele.
Amina. Teko.
Hallelujah.
Amina.
I'm talking to you today
Ninanena na wewe leo hii
that whatever God started in you,
kwamba kile Mungu alianzisha ndani yako,
I can call it salvation.
ninaweza kuita wokovu na kwamba itakamilishwa.
It will be completed. Whether the devil like it or not,
Hata shetani akubali amekatae,
God will complete everything that is started in you.
Mungu anaenda kukamilisha kila kitu alichoanzisha ndani yako.
Hallelujah.
Amina.
But let us talk.
Lakini wacha tuongee.
When the devil heard that God has started a project in you,
Yaani shetani aliposikia tu Mungu ameanzisha mradi ndani yako.
hallelujah.
Amina.
Now the devil brought something called schemes.
Kwa hivyo shetani akaleta kitu kinaitwa hila ama mbinu.
Hallelujah.
Amina.
A scheme is a counter-attack to the project of God.
Yaani mbinu ni yale yanayopinga mradi wa Mungu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Did you hear when people were campaigning?
Uliona watu walipokuwa wakifanya kampeni za siasa.
Hallelujah.
Amina.
Wakifanya na sisi tunafanya.
What they were doing, we were also doing.
When God starts something in you,
Wakati Mungu anapoanzisha kitu ndani yako,
the devil also immediately starts something that is against what God is doing.
yaani vile vile tu shetani pia ataanza mpango wa kufanya vitu kando na vile Mungu anafanya.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Say amen.
Amen.
I want to talk about two things.
Ninataka ninene kwa vitu viwili.
Number one, the project.
Yaani ya kwanza ni mradi,
And number two, the schemes.
ya pili ni mbinu.
Amen.
Amina.
When God starts something in your house and you start loving your wife,
Mungu anapofanya kitu katika nyumba yako, unaanza kumpenda mke wako,
the devil will bring something that will break the love.
shetani naye ataanza kupanda kitu cha wewe ya kuvunja ile upendo,
And according to him, that is called a scheme.
na kulingana na yeye hiyo inaitwa mbinu.
When you start getting money,
Wakati unapoanza kupata fedha,
the devil will start something that will eat that money.
shetani ataanza kutengeneza kitu na ambacho kitapoteza hiyo pesa.
Hallelujah.
Amina. Amina.
The project and the scheme,
Yaani ile mbinu,
there are two things that are parallel.
yaani kuna vitu viwili vinavyoenda sawa sawa,
But the surety that God is giving us today,
lakini ile uhakika Mungu anatupea leo
that whatever God started,
ni kwamba kile kitu Mungu alianzisha kwamba hakika atakikamilisha,
He will surely come to finish it. Whether it is going under through troubles,
kwamba kama inapitia katika shida
it will come to complete.
itaenda kukamilika.
Hallelujah.
Amina.
I want to talk to you.
Nataka ninene tu na wewe,
You can check on the project.
unaweza angalia mradi.
Hallelujah.
Amina.
And also you can check on the scheme.
Na pia unaweza angalia ni mbinu gani
This man started building a house.
huyo mtu alianza kujenga nyumba,
And the last time he showed me his houses,
na wakati ule akanionyesha nyumba yake,
the house was complete,
ile nyumba ilikuwa imekamilika,
but without windows and doors.
lakini haikuwa na mlango na madirisha.
And until today, I believe it doesn't have doors and windows.
Na pia leo hii ninaamini haina mlango na madirisha.
Hallelujah. Ananiambia nisichome, nisichome. Hallelujah. If someone is building,
Kama mtu anafanya,
they sit down and say,
wanakaa chini wanaanza kusema
none of us built a house like this.
kwamba hakuna kati yetu aliyejenga nyumba kama hii,
And then they say, huh, hii hamalizi.
na hapo wanasema ama chake ama changu,
Lakini Bwana leo amenituma
But God has sent me today
nikwambie itaisha.
to tell you that it will end.
Wamepanga kuzuia,
Even if they destroy,
lakini Mungu hatazuiliwa.
but God will not be stopped.
Kuna mipango Mungu anafanya
There is a project that God is doing in the life of a person today.
katika maisha ya mtu leo. Shetani anapangua.
Even the devil is removing it.
Oh, haleluya!
Amina.
Ni nini ulianzisha na imekataa kuisha?
What is it that you started but is not moving?
Ulianza kuchumbiana ikafika katikati kikaumana.
You started a relationship and in the middle of it, it broke up.
Aliiona kitabu
He saw earlier
na wakaweka kikao, ataoa kivipi na sisi hatukuoa?
and they sat down and they said that how will he marry and yet we did not marry?
Haleluya!
Amina.
Hadi bibi yako mwenye ulikuwa uoe,
And the one that you had to marry,
wewe unaonekana maskini,
you looking poor.
anachukuliwa anapewa rafiki yako mwenye ulienda kuona.
And he is taken to be given to somebody that you went with him.
Leo na mchana, kile Bwana alianzisha lazima atamaliza.
Today, this hour, whatever that God is started, he must surely complete it.
Kiwe kimeshindikana kwa miaka,
Whatever that is stuck in here,
inawezekana imechelewa, lakini Bwana atamaliza.
it is possible it is late, but God is going to complete it.
Haleluya!
Amen.
Paulo anasema niko na uhakika.
Paul is saying, I am true, I am sure.
Stephen, Stephen, kile mtu ako na hakika nayo
I'm very sure that what somebody is sure of it,
inamaanisha hata aking'olewa ndevu
it means that even if the beards are removed,
hawamtoi kwa kile kitu anaamini.
he cannot be removed to the thing that he believes.
Yesu, ni nani leo hii ambaye anasema ninaona nilianza miradi hii, shetani anajaribu kuharibu.
Amen. Oh, today, that say that I see, I started without this, and the devil is trying to remove.
Leo niko na hakika ya kwamba kile Bwana alianza lazima atamaliza.
Today, I'm very sure that what God started, he must complete it.
Bwana Yesu, haleluya!
Amina. Amina.
Sikia,
Listen.
can I tell you something?
Nikwambie kitu.
Sikosi hadithi. Sikosi hadithi. Mtumishi wa Mungu mmoja
One servant of God
walikuwa kwa safari,
was in a journey
wakapata ajali
and they got an accident.
na mguu yake moja ikavunjika,
And one of his legs broke up.
akapelekwa hospitali.
And he went to for scanning.
Aliweza kupona, lakini ile mguu ilikatwa.
He was healed, but the leg was cut off.
Najua aliambia daktari nini?
Do you know what he told the doctors?
Nataka hiyo mguu,
I need that leg.
muniletee.
Bring me that leg.
Hairuhusiwi, muniletee.
Just bring me that leg.
Akaletewa mguu,
And the leg was brought to him.
akaambiwa ushaiona,
And he was told that, have you ever seen?
sasa tunaenda nayo,
We are now going with it.
usharidhika?
You now satisfied?
Akawaambia mnaenda nao aje tani mguu yangu,
How are you going with it yet it's my leg?
muniachie mguu yangu.
Leave me my leg.
Anaambiwa itaoza,
And he was told that this leg is going to.
na akasema ikioza si ni ya kwangu.
And he said, this is my leg.
Mundu ni Yesu.
Amina.
Time.
And he was told that you must sign somewhere.
Sheria ya madaktari hairuhusu sehemu yoyote ya mwili yenye imetoka kwa mwili wa mtu apewe.
Because the Lord said that no position or no part of the body that is removed that can get back.
Amen.
Amen.
Hamjawahi kuona wenda wazimu wenye wakisema kikianza kinaisha.
You have never seen mad people that when they say it started, it must complete.
Mundu ni Yesu akasema yule aliyenituma
Amen. And he said that the one who sent me,
na nimetoka kwa kazi yake, na hii mguu ikakatika,
and I'm coming from his door, and this leg broke up.
nitakaa nayo aniambie chenye nitafanya nayo.
I stay And he was
Duong' odong' ne Yesu.
the leg was wrapped for him.
Haleluya.
Amina.
Duong' odong' ne Yesu.
Amina.
Mwenye gari mwenye walimfanya apate ajali
The people that made him go to that accident,
akamletea mguu ya chuma.
he brought the stretcher.
Wachaneni na watu wengine. Akasema hii sitembei nayo.
And he said, this is not part of me.
Kamwambia aliyeniita,
The one that called me.
nataka nikae na hii mguu, hata nikienda kanisani nitaenda nayo, nitaikausha ikauke.
Amen.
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 Ushaiona mtu anaenda na mguu yake yenye imekatika kanisani?
Have you ever seen somebody that's going with the part of his leg in the church?
Alikuwa na hii kitu ya kutembea hiyo yenye Maureen anataka hiyo. Maureen unasifu Mungu ati asante, wataniletea hiyo kitu. Mama, kuna wazimu wengine unamwambia Mungu kama naweza tembea wacha nitembee chuma baadaye.
Yes. Yes.
Mungu ndio Yesu.
Amen.
Amekuja ako kwenye madhabahu, kaweka mguu kake akaweka hapo kando. Washirika wengi walitoroka hiyo church. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachaneni na Mungu. Niwaambie kenye kilifanyika. Amen.
Amen.
For the first time,
Kwa mara ya kwanza
mtu alileta mgomo mpaka kwa serikali.
he made a strike even to the government.
For the first time, mguu moja yenye imewahi kutengenezwa na ikarudi kuwa mguu ni ya huyo mtu.
Yes.
Hadi leo hawajui vile wale watu walitengeneza mshipa yenye inaenda kwa hii ingine. For the first time
Kwa mara ya kwanza.
akaletewa mguu ingine si ya chuma. After few days,
Baada ya siku chache,
God showed himself in a mighty way
Mungu alijionyesha kwa njia kuu
in that church.
katika kanisa hilo.
People trusted in his God.
Watu waliamini kwa Mungu huyo.
He did not say because now mguu yangu imekatika sasa mimi naacha injili.
Hakusema I'm now leaving the gospel.
Alijua hii ni scheme. Alijua hii ni scheme.
He knew this is the scheme of the devil. Amen.
Sababu wakati shetani anataka kukumaliza, anakuletea vitu za kukudiscourage.
Because when the devil wants to destroy you, he brings you some things to discourage you.
Analeta vitu akuvunje moyo.
He brings things to make you to discourage you. Amen.
Anakuuliza, can I sing one song?
He asks you,
Niimbe nyimbo moja, kama unajua utanisaidia. Jomoko penja pile, ere Nyasaye noyamo. Iko wapi huyo mtu anajua hiyo nyimbo?
On you.
Anataka ahakikishe kwamba wewe moyo imechoka na hiyo neno la Mungu naabudu.
He wants to make sure that you get tired of the word of God.
Ataleta vitu zenye wewe mwenyewe ukiona unalia.
He brings things that when you see them, you start crying.
Njama zake na hila zake anaweza akakugonganisha na babako wa kiroho.
His scheme can make you even quarrel with your spiritual father.
Anaweza akafanya babako wa kiroho mwenye kuombea akae kama adui wako.
He can make your spiritual father that prays for you look like an enemy.
Sibutu shetani akianza mbinu na njama zake,
Shibutu, when the devil started his schemes on you,
utakuwa unafungua huduma ikipiki hivi anaharibu.
you will be starting a ministry that builds and then he destroys it.
Wacha niongee na wewe kwa sababu wakati huu ni kama huduma yako ya nne unaanzisha, ikipiki anaharibu.
Let me speak to you because your fourth ministry that you started and he destroys it.
Kuna mwingine yeye mwenyewe akipata tu mshahara, shetani anakuja na njama, anakuja na scheme,
Another person that when he gets his salary, the Satan comes with a scheme.
anakupima na anajua weakness yako,
He measures you and he knows your weakness.
anajua nampigana na hapa,
And he knows that I have to strike here.
na akikupiga na hapo kweli unapigika.
And when he strikes there, you really suffer.
Anajua wakati tu pesa hakuna, anakugonganisha na mke wako.
He knows that when there is no money, he separates you with your wife.
Njama na hila
And the healer or the schemes of the devil.
inahitaji jaketi ya metal,
It needs the ticket of metal.
inahitaji mtu ambaye amejivika vizuri.
He needs somebody who is strong enough
Anasema nimeshakugundua shetani,
that said, "I've known you, the devil."
unangoja tu bibi akishika mimba unatoa damu.
You just see when the woman is now pregnant, conceives you.
Hizo njama za hila, mtu akigundua leo anaweza sema kile Bwana alianzisha lazima amalize.
If you can know the skills of the devil, you can tell God that what you started, you have to complete it.
Kuna watu hii ni ndoa yao ya tano,
There are people that this is their fifth marriage.
akiamua kusettle, njama inakuja, hila inakuja.
When he decides to settle, the schemes comes in.
Kuna watu ambao shetani amewagundua,
There are people that the devil knows them better.
anawawekea tu hasira.
He gets them angry.
Bwana Yesu, sijui ninaongea na mtu na wala anasimama, anawawekea tu hasira.
Amina. He just gives them so angry.
Unakasirika mpaka kwa kitu inakusaidia wewe.
You get angry even to the thing that is helpful to you.
Bwana Yesu, wasikapenda tele.
Amina.
Maadui wananiuliza kila siku,
Maadui, the enemies are asking daily,
yuko wapi yule Mungu ambaye anaabudu
where is this God that he worships
amuokoe kwa hii hali?
that may save him from this situation?
Leo watu wa Victoria
Today, people victorious,
tunasema kile Bwana alianzisha
we are saying that what God started, he must complete it.
lazima imalize. Kama ni ndoa lazima itimike.
Even if it's your marriage, he must have to complete it.
Kama ni kazi lazima isimame.
Even if it's your job, he must stand strong.
Bwana Yesu, shetani na hila zake, shetani na hila zake, shetani na mbinu zake.
Amina. The devil with his schemes, the devil with his schemes, the devil with his plans.
Si niwaulize tu ni nini? Niwaulize kidogo.
Can I ask you something?
Ni nini inakutoa timing?
What is it that is removing you on the time?
Unaona? Unajua wengine wanatolewa na timing. Mungu akitaka kumfanyia kitu, anaona amefika, neema inatoweka.
And the grace is removed.
Niongee?
I speak.
Niongee?
I speak.
Niongee? Unajua nilikuwa na wasengenya watu wa Mathare.
I was backbiting you people of Mathare.
Nilikuwa na wasengenya sana. Kwa sababu understanding yenu na watu wa unga ameingia na Blue Band, anasahau yale pale mahali ametoka.
Sometimes a woman sees that the husband has come with everything. He forgets
Kuna wamama walikuwa wanalilia Mungu hadi wanabaki hapa chini.
And
Wao ni mayatima,
There are others who have forgotten even their.
hawajui hata kama hawana baba wala mama.
They don't know. They don't know if they have no father or mother.
Baraka kidogo tu ameshabadilika.
That's a very single minute he forgets.
Kwa plot wewe ndio wa kusema.
In the plot, you are the talking person.
Unataka watu wakutolee mpaka nguo kwa kamba.
You want people to remove their clothes on you.
Maringo imekujaa kimpango,
The pride has come unto you.
kiburi imekujaa kimpango.
The pride has come in a plan.
Hizo ni hila, hizo ni njama.
Those are the schemes, those are the plans.
Kile tunajua, kile Bwana alianzisha, oh, lazima atimize.
What we know, what God has done, He must complete it.
Wokovu ni kitu ya gharama, lazima ifanye kazi.
Salvation is a It must work.
Wokovu ni kitu ya maana, lazima ifanye kazi.
Salvation is a blessing. It must work.
Ni nini imekutembelea?
What is it?
Mnaona mko na gari,
You feel you have a car.
mnaona uko na watoto,
You see you have children.
unaona uko na kazi.
You see you have a good job.
Ni nini imekuweka umekuwa na maringo na kiburi?
What is it that has made you to be that pride?
Ni nini imekufanya sasa uambiwi kitu usikii?
What is it that has made you, even if you are told something, you cannot listen?
Ni nini nakufanya sasa unaona watu wengine kama takataka?
What is it that is making you see other people like a trash?
Bwana amenituma nikwambie,
But God has sent me to tell you.
yeye alianza project,
But that he started that project.
aliweka nguvu ndani yako, lakini shetani anataka kukuharibu.
I put something in you. But the devil want to destroy you.
Shetani anakuonyesha wewe ndio wa kusema kwa hiyo kanisa.
The devil want to He shows you that you are the one that you can say.
Wacha nikwambie, wengine wanasema salimiana watu, pesa huisha.
Let me tell you, others are saying that the great people, the money they get.
Wengine wanasema tumewahi kuona walio na vitu vyote, vitu zikaisha.
Others say, how we have seen the people who have and the things who have seen.
Watu ambao walikuwa na pesa hawana pesa tena.
The people who have money, they don't have money no And the Bible says that the devil, he has a plan.
Biblia inasema oh, shetani ako na mbinu, anataka kukuharibu, anakuonyesha vitu haiwezi kukusaidia.
He wants to destroy you. He shows you things will not help you.
Ninasema pesa yenye uko nayo haiwezi kukusaidia.
Today I'm telling you that the money that you have cannot help you.
Kazi yenye uko nayo haiwezi kukusaidia.
The job that you have cannot help you.
Ni nini?
What is it?
Ni nini itakutenganisha na upendo, na upendo wa Yesu?
What is it that will separate you from the love, from the love of Christ?
Ni nini itatutenganisha?
What is it that will separate you?
Ni nini itatutenganisha?
What will separate you?
Omenda momena enang'o enang'o mabiro pogowa kode.
Omedo. Uko namna gani? Uko namna gani?
Haleluya!
Amina.
Ni nini?
What is it?
Ni nini inakutenganisha na upendo wa Yesu?
What is it that will separate you from the love of Christ?
Naweza sema roho yako iko na kiburi kwa nini?
How can you say that your heart has a pride? Why?
Huombe Mungu vile ulikuwa unaomba kitambo.
You are not praying to God the way you are praying.
Mtu ambaye alikuwa analilia Mungu na machozi yake,
Somebody who was praying with his tears, and the tears dried up.
machozi ilikauka. Wakati alipata mtoto, machozi ilikauka.
When he found a child,
Wakati alipata kazi, machozi ilikauka.
when he found a job, the tears stopped.
Oh, Wuodalo. Wuodalo gik moko. Mungu, kitu isiniingie, kitu isiniingie.
Gimoro kik donjna.
Gimoro kik lima Nyasaye.
Usiniache Mungu.
Wuod Omedo, gimoro kik lima.
Bwana Omedo, kitu isinitembelee.
Mag hila mag jochiende.
Hasira za masaitani.
Samoro giting'i giteri ewi thur malo.
Pengine kuna mara wa kupeleka pale juu.
Gikoni ka in wuod Nyasaye adiera.
Useme kama wewe ni mwana wa Mungu kweli.
Yanya ne jogi, jogi, jogi nigi pesa.
Nione hao hao walio na pesa.
Oh, tukana hao watu, wewe uko na pesa, tukana hao watu.
Ijajok man kod pesa gi.
Oh,
Hata ukiomba, Ni nani leo?
En ng'a kawuono? En ng'a?
Ni nani?
Sud mana e nyim Nyasaye.
Songa mbele ya Bwana.
Kata pesa ma in go.
Hata pesa uliyo nayo haiwezi kukusaidia.
Ok nyal konyi e kit ngima. En ang'o mosemiyo iwe wach Yesu?
Nini imefanya ukawacha neno la Yesu? Amina.
En tich mitiyo momiyo isewe wach.
Kama ni kazi unafanya wakane neno.
Kaka nilemo chon.
Wanatoka vile
Kaka nilemo chon.
Vile ulinasali zamani.
Ok inyal lemo sani.
Huwezi kuomba sasa hivi.
Nikech isemako gimoro e lweti.
Sababu umepokea kitu mkononi.
Mane?
Ni nini?
Ma chuny osego tur.
Ambayo moyo wako imesema Akasema leo hii sitaenda jinsi naenda.
Owacho ni kawuono ni endi. Ok adhi kaka adhini. Ok adhi kaka adhini kawuono.
Sogea tu.
Msonge kule mbele tupate kuomba Mungu, songe mbele.
Sogea tu. It is well in the name of Jesus.
Songa, songa tu mbele, songa mbele.
Songa tu hata huko. Tupatie hao watu wengine nafasi. Mwambie Bwana. Mungu yu mwema. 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 Hakuna kama yeye. Hakuna kama yeye. Ndiyo maana Bwana. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Nataka tumwamini Mungu kwa jambo moja. Shika mkono ya mtu mmoja. Nataka tumkumbushe Mungu jambo moja. Amen. Mwambie naomba Mungu urudi vile ulivyo ulipookoka mwanzo. Sawa. Yaani tumwambie si urudi vile ulikuwa mwanzo. Kuna nyimbo inasema, utukufu apewe nani kama si Bwana, apewe nani? Sikia, sikia, sikia. Hiyo utukufu unataka kuchukua si yako, patie Bwana. Hizi vitu tunaona inaisha. Kuna watu ambao walikuwa wazuri kukuliko, hawako tena. Amen.
Kuna watu walikuwa nasonga Abuja style, nywele yake inatoka ng'ambo. Inafika wakati anagonjeka mpaka hiyo nywele hataki. Anasema mninyoe, nyoeni hii nywele. Sikia. Rudi vile ulivyokuwa. Haukuwa unapita mapito magumu hivi, kwa sababu ulikuwa unalilia Mungu. Sasa hii haulilii Mungu, haujijui, haujui hata time ya chai. Unataka ubembelezwe. Ndio maana nikashika huyo mtu leo. Mwambie si Mungu akupe neema urudi vile ulivyokuwa. Mwambie hakika ulikuwa mzuri, ulikuwa unapendeza Mungu. Amen. Kanisa, Bwana asifiwe. Paulo anauliza ni nani aliyewaroga? Mlianza vizuri. Yaani hakika kuna watu walikuwa wazuri, chairman. Kuna watu walikuwa wazuri. Sikia. Si mimi ndio baba yenu. Bwana asifiwe. Mimi nitaendelea kulilia Mungu. Kwa sababu hata kile kitu niko nayo sioni ikiweza kuniokoa. Sioni ikiweza kunitetea. Mimi nimepitia mambo mazito, kama si Mungu siwezi kupita. Sikia, hata kama umepata mchumba ako na hela zake, kwanza inafaa ufikirie hizo ni zake. Mungu akupe zako. Sema katika jina la Yesu, kile Mungu alianzisha ndani yangu ataikamilisha. Hamsemi kama mnamaanisha. Sasa sijui ninaongea na watu ambao wako serious. Kile Mungu alianzisha ndani yangu lazima ataikamilisha. Amen. Ile nyumba nilianza kujenga lazima nitamaliza. Au hutaki kumaliza nyumba, si ndio? Unasikia vile unaongea ukiwa na unyonge. Bwana asifiwe sana. Kuna wamama wako hapa wanangoja bwana ndo aende ajenge nyumba. Huyo mzee ni mzembe, wachana na yeye. Kajenge. Bwana asifiwe sana. Mumeweka mti, mumechoma nao maini, kuni, mumegeuza kuni, imeisha. Mabati mlinunua, mumeenda mkauza, sijui mtoto sijui amefukuzwa shule. Hiyo ni mbinu na hila za shetani. Mwambie inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu lazima akamilishe kile alianzisha. Bwana asifiwe. Amen. Musemi amen mkiwa serious. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi hawajaolewa hii kanisa? Hawajaolewa. Sijasema usmile na wewe mwanaume. Hujaolewa, inua mkono hivi. Inua mkono vizuri, una shida nini? Inua mkono. Kwani unakuwa na Bwana? Hatujamuona. Bwana Yesu asifiwe.